Shirika lisilo la kiserikali la Might Society Against Poverty, yani MSOAPO, lenye makao makuu yake hapa mkoani Mtwara limeendelea kuwezesha vikundi mbalimbali vya ujasiriamali kupitia mradi wao wa jinsia unaolenga kuwajenga wanawake na vijana kiuchumi na kiuongozi. Shirika hilo limegawa vifaa mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 30 ambavyo vimegawiwa kwa jumla ya vikundi 10 kwa ajili ya kuwasaidia katika shughuli zao, ikiwa ni pamoja na kilimo hai, ufugaji, uvunaji wa maji ya mvua na kadhalika. Hawa ni wanavikundi kutoka kwenye kijiji cha Namuhi, kata Libobe, hapa mkoani Mtwara. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Baki nasi.
Kwa jina naitwa Salima Mbala Shaba, ni mwanakikundi Jiwezeshe na ni hazina, na nipo kijiji Namuhi, kata Libobe, tarafa Mpwapula, mkoani Mtwara. Ninashukuru kushirikiana na MSOAPO leo tarehe 27 ya mwezi wa 8 wanatuletea vifaa vyote vya kufanyia kazi, tukianzana na mashine, mandoo, majembe, gambuti na vifaa vyote vya kilimo pamoja na mbegu. Na naamini Mwenyezi Mungu tukiwa hai tutashikamana na MSOAPO mpaka pale tutatoka kwenye hali ya chini, tutakuwa kwenye hali nzuri.
Kwa jina naitwa Fatuma Saidi Abubakari, ni mwenyekiti wa kikundi cha Nguvu Kazi. Nawashukuru kwa ujumla shirika la MSOAPO kwa kutusaidia vifaa vya kilimo hai, au tuseme vya kilimo kwa ujumla. Keni kwamba mashine, chepe, toroli, ndoo pamoja na vikombe vya kuchotea maji na vinginevyo kadhalika. Tunawashukuru, pongezi ziende kwao na Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Baada ya hapo, msafara wa shirika hilo la MSOAPO ulibisha hodi kwenye kijiji cha Ming'wena, kata hiyo ya Libobe, chini ya afisa mradi Bi Jamila Hakika, na kuendelea kugawa vifaa hivyo vinavyoenda kuwakomboa wanawake na vijana.
Naitwa Zura Mohamed Isa, ni mkazi wa kijiji cha Ming'wena, kata ya Libobe, mwanakikundi wa Jitahidi. Tunashukuru kwa kupata vifaa kutoka MSOAPO. Tumepokea vifaa kama mbegu za karanga, viatu, gatas, mashine na viroba na maturubai ya kunani kuvunia ufuta.
Naitwa Sharifa Musa Goya, ni mwanakikundi cha Uondoa Maskini. Kwa maana hiyo ninamshukuru wanamsiwapo kwa kutupatia mahitaji tusiyotegemea kama tutapata. Nashukuru, nasema asante sana, karibu MSOAPO kwa neema kubwa mliyetujalia. Nashukuru tumepata kuku, tumepata viatu pamoja na makumba tumeyapata, pamoja na majembe, pamoja na mapanga na mashine ya kupulizia.
Unajisikiaje faraja kwa sasa?
Faraja kwa maana hiyo ninajisikia faraja kubwa sana, tena sana.
Kwa majina naitwa Jamila Hakika, nafanya kazi na shirika la MSOAPO kama afisa mradi. Mradi huu ni mradi wa jinsia, lakini ndani ya mradi huu tuna vitu viwili, tuna masuala ya uongozi, pia tuna masuala ya kuwezesha kiuchumi, na ni vikundi, tunatumia mfumo wa vikundi, vikundi vya wanawake na vikundi vya vijana. Mradi huu lengo kubwa ni kuwezesha hivi vikundi kwenye masuala ya kiuchumi, hususan wanawake, ili waweze kujihusisha zaidi kwenye masuala ya uongozi. Tuna imani kwamba mwanamke ukimwezesha kiuchumi, akiwa yuko vizuri kwenye masuala ya kiuchumi, ndipo anaweza kupata fursa ya kujihusisha kwenye masuala ya uongozi. Kwa mwaka huu mradi huu tumeweza kuzifikia kata tatu, kata ya Libobe, kata ya Mkunwa na kata ya Dihimba. Lakini ndani ya hizo kata tuna vikundi 10 na vikundi hivi vinajihusisha na masuala ya kilimo, hususan kilimo hai. Na kwa mwaka huu tumeweza kuvifikia hivi vikundi kwa kutoa vifaa vyenye jumla ya thamani ya milioni 30, na vifaa hivyo vikiwepo mashine za kuvutia maji, mashine za dawa baridi kwa ajili ya kuulizia mazao yao, pia mbegu, tuna viatu kwa ajili ya kuendea shambani, majembe, tuna kikundi ambacho kinavuna maji ya mvua, tumeweza kuwapa Gata kwa ajili ya kupata maji safi na kupata maji kwa wingi, kwa sababu kisima ambacho wanatumia ni kisima kikubwa, na shughuli hii ya kuvuna maji inawaletea tija kutokana na kijiji chao kina upungufu wa maji. Ushauri wangu kwa hivi vikundi viweze kujitoa, viweze kujituma, viweze kuthubutu, kile ambacho wamepewa kiweze kuleta maendeleo, kiweze kuleta matokeo kwao, ili hata yule mfadhili ambaye ni Swiss Aid anatusaidia kwenye huo mradi aweze kuona na kujitoa zaidi kwa vikundi ambavyo vimebakia. Tunaamini kwa Mtwara DC, hata kwa manispaa tuna vikundi vingi ambavyo vinahitaji kuwezeshwa.
Kwa majina naitwa Imakulata Nunduma, afisa mtendaji wa kata ya Libobe. Kwa namna moja au nyingine na washukuru shirika la MSOAPO ambao wameweza kuwapatia vifaa vikundi vilivyopo kata ya Libobe, vifaa ambavyo vitawasaidia kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo kwa namna moja au nyingine zitaweza kuinua uchumi wao. Niombe shirika la MSOAPO liendelee kutoa misaada hiyo ya vifaa kwa vikundi vingine vilivyobaki kwenye kata ya Libobe. Lakini pia wana kikundi, kwa maana ya wananchi waliopokea vifaa hivyo, nimewakumbusha na kuwasihi kuweza kuvitumia vizuri vifaa hivyo ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Mtazamaji wa Faida Online TV, hiki kinachofanywa na MSOAPO ni wazi kuwa kinaenda kuondoa umasikini kwa walengwa na hivyo kubadilisha hata aina ya maisha yao na kuwa mazuri zaidi. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.